Haya, kaa tu tulie, kaa hapo hapo. Ehe.
Sawa. Nikusanya simu maana yake nitimiza wajibu wangu wa kukusanya kitu ambacho hakitakiwi gerezani. Mimi ndio vitu na vikagua na kuvikusanya.
Viko wapi sasa hivyo visimu na nini?
Vipo ofisi ya mkuu wa gereza.
Kuna ulikusanya simu ngapi?
4.
Yaani hapa Butimba pawe na simu nne tu.
Ndio zizo
Anatenda taratibu tu, kwa sababu mimi nafahamu humu kuna simu, kuna bangi, kuna nini. Najua kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa, sikutoa taarifa. Wewe gereza hili lote muwe na simu nne tu. Ati nasema uongo jamani?
Ndio nilizokusanya.
Kwa hiyo wewe siku hiyo uliwatafuta watu wane ndio ukawakusanyia simu zao, ehe.
Kila siku na kwenda na siku.
Kwa hiyo jumla ngapi simu umeshakusanya ngapi?
Sasa hivi zipo 4 na nyingine juzi tumekusanya zipo 5.
Mimi nikiamua sasa hivi kufanya ukaguzi nitapata nani simu nne tu. Kwa sababu mimi na maaskari hapa tena wengi tu. Naweza nikaanza kusearch hapa.
Upati simu.
Sipati.
Ndio.
Na kwenye mabweni yao
Ndio na kuanzia kusearch. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu.
Kwa hiyo wewe hukutaka nimsikilize?
Yeye
Mimi nakuuliza, mbona wewe nakusikiliza?
amefanya vizuri tena.
Kwa hiyo hukutaka yeye nimsikilize mimi?
Tena nashukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani.
Unajuaje amekuinua? Nikikunyoa nyota zako hapo atakuwa amekuinua.
Kwamba mimi nafanya.
Halafu wewe naona una kiburi.
Hapana.
Unazungumza mbele yangu kwamba amekuinua.
Kwamba nimesikika.
Una uhakika gani kwamba mimi nitatoka na jibu gani kwako? Amekuinua.
Sijui.
Yaani unazungumza hivyo mbele yangu.
Nimekosa. Niwe radhi. Niwe radhi.
Kwa hiyo kuja ulikuwa uje wewe uinuliwe.
Hapana. Nashukuru.
Mkuu wa magereza.
Nisamehe.
Kwa hiyo nimekuja hapa kusudi huyu ainuliwe.
Hapana. Nisamehe Fati. Nisamehe.
Najua unafikiri unafanya. Nimekuja kuwasalimu. Nisikilize basi. Sikilizeni. Shida kila mmoja ana shida. Umenielewa? Siwezi nikawasikiliza wote watu 1900. Nimeshajua hali halisi. Ndio maana nimekuja hapa. Kwa nini hata hilo hamtaki kushukuru ndugu zangu? Nimegundua mambo mengi hapa. Hata mengine hamjaeleza. Hata vitendo vingine mnavyofanyiwa hamjavieleza hapa, vingine vya kuombwa rushwa. Hamuombi rushwa hapa. Ninafahamu kila kitu, ndio maana nimekuja hapa bila kutoa taarifa. Nimekuja nijionee mwenyewe. Nimeyaona, naomba muamini kwamba nimeyaona. Naomba muamini nimeyaona, nimeyasikia. Ninaomba muvumilie.